Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Kama kawaida utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko, na siku ya leo ninakwenda kuzungumza kuhusu maumivu ya nyonga. Tutajifunza sababu zake, dalili zake, lakini pia tutaangalia nini cha kufanya ili kuweza kuyadhibiti. Karibu nami toka mwanzo mpaka mwisho tunapokwenda kujifunza. Hii ni WikiElimu. Sasa sababu kubwa zaidi ya mkazo au maumivu ya nyonga ni kulika na kuisha kwa maungio ya nyonga kwa sababu ya yabisi kavu ambayo tunaita arthritis pia. Sasa tatizo hili huwapata zaidi wazee. Kama unalo, utahisi maumivu ya paja, makalio au kwenye kinena, lakini pia pamoja na nyonga. Sasa sababu nyingine ni bursitis. Hili ni tatizo linalotokana na kuvimba kwa mfuko uliojaa majimaji ambao unasaidia kupunguza msuguano kwenye maungio ya nyonga. Sasa kuvimba kwa mfuko huu kunatokana na matumizi makubwa sana ya maungio ambayo tunaita overuse au kama umeumia. Sasa bursitis inasababisha maumivu sehemu ya nje ya paja ambayo yanaongezeka makali unapojaribu kupanda ngazi au unapojaribu kulalia upande wenye matatizo. Sasa ni vyema kutafuta usaidizi wa kitabibu au wa daktari haraka kama unapata maumivu ya nyonga baada ya kuanguka au kupata ajali. Muone pia daktari kama unapata shida kutembea au kama unashindwa kusimama kwa kutumia mguu ambao umeathirika. Ni vizuri pia kumuona daktari kama una homa na una maumivu kwenye nyonga. Nenda kamuone daktari akusaidie na atambue tatizo ni nini. Sasa kama unapata maumivu ya nyonga, unaweza kujaribu kufanya mambo yafuatayo ili kupunguza karaha unayopata. Jambo la kwanza, jaribu kutumia dawa za maumivu. Madawa kama vile acetaminophen yanapunguza maumivu. Madawa kama vile ibuprofen yanapunguza maumivu, lakini pia yanapunguza uvimbe. Jambo jingine, jaribu kutumia madawa ya kuchua ambayo tunaita counter irritants. Madawa ya kuchua yanapooza sehemu inayouma na kuongeza mzunguko wa damu kupeleka mahali palipoathirika. Lakini pia jaribu kuendelea na shughuli zako kama kawaida kadri unavyoweza. Lakini pia ni vizuri kukumbuka kupumzisha nyonga zako na miguu yako kila unapohitaji. Jambo la mwisho, epuka shughuli au mazoezi yanayoleta maumivu au yanayosababisha maumivu kuzidi zaidi. Kama una bursitis, jaribu kuweka barafu sehemu inayouma. Unaweza kutwanga barafu ukaiweka kwenye kifuko, halafu ukaishikilia sehemu inayouma ili kupunguza maumivu. Weke hapo kwa dakika 10, rudia utaratibu huu mara 2 mpaka mara 3 kwa siku kwa masaa 44 ya mwanzo. Kama maumivu yatatokana na kulika au kusagika kwa maungio ambayo tunaita yabisi kavu, arthritis, chukua chupa yenye maji ya moto, ifunike na kitambaa chepesi, kisha iweke kwenye nyonga. Lala kwenye godoro gumu pia, jitahidi usilalie nyonga yenye shida. Nyonga yenye shida usiilalie. Lala kwenye godoro gumu, sio godoro linalobonyea. Unaweza pia kutumia madawa ya virutubisho vya nyongeza kama vile glucosamine au chondroitin. Sasa mambo kama ya glucosamine na chondroitin zinapatikana kwa asili kwenye gegedu za nyonga, na kuzitumia inaweza kupunguza uvimbe na taratibu kupunguza mkazo wa nyonga na yabisi. Glucosamine na chondroitin. Ili kuzuia maumivu ya nyonga baada ya maumivu kupungua, unaweza kufanya mambo yafuatayo ili kuhakikisha hayajirudii. Kwanza, punguza uzito wa mwili. Uzito mkubwa wa mwili unaongeza shinikizo kwenye nyonga zako na hivyo kusababisha maumivu kuendelea. Jambo lingine, endesha baiskeli au ogelea mara kwa mara ili kujenga misuli inayotengeneza maungio yako ya nyonga. Kwa hiyo, kwa sababu unapofanya mazoezi na kuifanya misuli yako ijengeke vizuri, basi inalinda nyonga zako. Ni vizuri kupanga kumwona daktari kupatia ushauri kama maumivu ya nyonga yako hayapoi baada ya wiki moja au kama unaona maumivu yako yanaongezeka. Ni vizuri pia kumwona daktari kama unaanza kuhisi maumivu kwenye maungio ya sehemu ya nyingine yoyote ya mwili tofauti na ile ya nyonga. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine utakapoendelea kujifunza. Kama hauja subscribe katika channel yetu, fanya hivyo. Asante sana. Mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.